Nyamtua.
Abe dada.
Hivi Lukumba umemtendea nini mdogo wangu?
Dada, mimi sielewi hata.
Yaani kwa ushauri wangu tu. Huyo Lukumba usimkubalie. Maana Lukumba kila sehemu mgeni yote akiingia hapa kwenye kijiji yeye ni wa kwake. Kwa hiyo kuwa makini naye.
Haya dada, sawa nimekuelewa.
Sio naomba unielewe kabisa. Usinitikie tu hapa baadaye kutoka hapa Lukumba huyo. Lukumba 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 atakurukumbisha huko.
Sevela.
Savelana.
Naona mnasukana sukana hapa.
Eh, mdogo wangu.
Yeah, na una nywele nzuri.
Asante.
Dada, nimekuja kuwasalimia nijue hali yenu huku. Mnaendeleaje?
Salama. Shemeji yako amekuuliza muda sio mrefu.
Basi hebu ngoja niingie ndani nikamsalimie shemeji.
Hamna shida mama.
Sawa dada.
Mdogo wangu. Nisha kumaliza.
Dada, Nimemuona lakini hali yake hairidhishi kabisa.
Be.
Ngoja mimi kuna shughuli naenda kufanya nyumbani, kesho nitakuja kuwasalimia. Kwa heri.
Haya.
Nyamilongo, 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 watanga weje, yeah, watanga weje, yeah. Nyamilongo, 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 watanga weje, yeah, watanga weje. Awele, wele, we, we, we. Ngwele, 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 mwana ngwele.
Asante Bwana kwa maana upo pamoja nami. Nami ninaifurahia safari yangu kwa maana umeniahidi hautaniacha na utakuwa pamoja nami. Nina ujasiri na nguvu kwa maana umenifunza kujua wewe upo kwa kila hali. Asante Yesu.
Abe, njooni. Haya, shikeni viazi hivi. Mnakwenda kule machungani, hakikisheni mifugo isile mimea ya watu. Si mmenielewa?
Sawa.
Kuweni makini kabisa. Maana ni hatari, kila tu mimea ya watu tutakamata. Sawa?
Sawa.
Maji ya kunywa hapa.
Sawa.
Sio maziwa, leo maziwa hamna.
Sawa.
Haya, pateni mbuzi.
Na mwai kurudi eh?
Sawa.
Haya.
Sawa. Mama yenu yuko nyumbani?
Ndio, yupo nyumbani.
Kuweni makini huko mnakoelekea.
Sawa.
Giniveva! Giniveva!
Nyamilongo ishi sawasawa na ulivyo.
Tumekuwa na kawaida kukutana mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka. Tumekuwa na maandalizi kwa ajili ya kuanza mwaka na kwa ajili ya kumaliza mwaka. Tulianza mwaka kwa sadaka ya damu, lakini inatubidi tumalize mwaka kwa sadaka ya damu, yani kafara.
Ayeye mwana we, zindara ye, zindara ye.
Tembea mdogo wangu haraka haraka, ng'ombe ametangulia.
Ewe mti, Bwana leo atakufanya kuwa kitanda changu.
Mdogo wangu, mbona hivyo?
Uvumilivu umenishinda. Kwa miaka 2 na miezi 6, mwanaume wako ni wa kukaa, sio wa kusogea, sio wa kutembea. Mpaka umekonda dada yangu.
Kosa ulishauri.
Na kushauri uondoke, maana sijawahi kusikia hata siku moja ukiniambia ndugu yake amekuja kukusalimia. Kwani umezaliwa tumbo moja na wewe mwanaume wewe?
Mbona kama pale kuna kitu? Kitu gani kile? Hebu tena tukakiangalia. Tembea cha tukakione. Mdogo wangu, mbona kama amekufa huyu? Kaka. Kaka. Kaka.
Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Wewe ni nani?
Msiogope.
Tusiogope wakati hatukujui.
Kama chombo chenu kina maji nipeni ninyi. Chukua. Naweza nikaambatana na nyinyi?
Wapi?
Ninyi mnakwenda?
Tunaenda machungani.
Basi kakusanyeni mifugo yenu yote, kisha mnipitie hapa niambatane pamoja na nyinyi.
Ele mdogo wangu, kuwa mpole basi.
Sio niwe mpole, bora mimi mwili wangu unaonekana ni mwembamba, lakini wewe umezaliwa mnene, lakini sasa hivi umekonda, unakaribia hata kunikuta mimi. Nakushauri uondoke dada yangu, uvumilivu umenishinda, ondoka. Unang'ang'aniana na wewe mwanaume, una mwanaume, wanaume si wamejaa huko.
Ayeye mwana we, zindara ye, zindara ye, zindara ye.